Hali gani? Habari za wakati huu mtazamaji wetu wa NYTV, mimi ni Messi Malio. Mtazamaji wa NYTV, siku ya leo niko na mwanadada mwimbaji wa nyimbo za Injili. Dada huyu anaitwa Rehema Pascal au Mrs. Rehema Pascal William Nyamwihula. Nitakwenda kuzungumza naye. Dada huyu ni dada lakini pia ni mama. Anaye warembo wake watatu, lakini pia anaye kaka. Kwa muonekano anaonekana ni binti mdogo, lakini ni mwanadada ambaye Mungu amemjalia umbo la kipekee sana. Anaye pia mume wake mpenzi Pascal William ambaye yuko nyuma ya kamera akihakikisha kazi hii inaenda vizuri kabisa. Nitakwenda kuzungumza naye mawili matatu. Mwanadada huyu tutakwenda kumsikia akituambia kuhusiana na safari yake nzima ya mziki, lakini pia anarekodi albamu yake ambayo inaenda kwa jina la Mungu Anakuwazia Mema. Atatudokezea pia kuhusiana na wimbo wake mpya ambao bado uko jikoni anaupika, lakini atatuambia unaitwaje, na lakini pia atatuambia tutarajie kuupata lini, kwa wewe mtazamaji ambaye unatufuatilia kupitia chaneli yetu ya NYTV. Bwana Yesu asifiwe, dada Rehema.
Amina. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen. Hongera kwa kupendeza.
Asante, namshukuru Mungu.
Hongera pia kwa utumishi na huduma ambayo Mungu amekupa.
Amina, nashukuru.
Nimekutambulisha mimi, lakini pengine ungependa kujitambulisha mwenyewe.
Amen. Kwa majina naitwa Mrs. Rehema Pascal Nyamwihula, ni mwimbaji wa nyimbo za Injili. Hii ni albamu yangu ya pili. Albamu hii inaitwa Mungu Ananiwazia Mema.
Amen. Albamu ya kwanza iko sokoni, kwa hiyo
Albamu ya kwanza ilipita, haiko sokoni, ni ya muda, ilisikika kidogo theni haikuendelea, lakini nimemwamini Bwana, namwamini Bwana kwamba katika hii, kwa maana Mungu ananiwazia mema, na katika hii albamu nakwenda kusikika.
tuambie kuhusiana na wimbo wako huu ambao umebeba albamu wa Mungu Anakuwazia Mema. Huu wimbo umeupataje? Katika mazingira gani? Pengine kuna jambo ambalo Mungu alikufanyia mpaka ukaona upate ujumbe huu, au umeupata pengine kutokana na maisha ya mtu fulani au ya watu ambao umeishi nao au ambao na wamekuzunguka.
Ya huu wimbo niliupata kutokana kwamba kuna maisha ambayo unayapitia, kuna mapito ambayo unayapitia ambayo mwanadamu mwingine au rafiki wa karibu unaweza ukawa unafanya kitu kizuri ili ufanikiwe, lakini yeye hataki ufanikiwe. Au mwingine unaweza ukawa labda unaumwa, uko katika kipindi kigumu sana, mwingine anatamani ufe, lakini Mungu, nikisoma maandiko yanasema kwamba Mungu ananiwazia mema. Mungu ananiwazia mema ili niwe na afya njema. Ndipo nikajua kwamba na kutambua kwamba kumbe Mungu ananiwazia mema. Kumbe Mungu anataka mimi niishi. Mungu anataka niwe na afya njema. Ndipo nikasema kwamba Mungu ananiwazia mema. Mwanadamu anaweza kukuwazia mabaya, lakini Mungu anakuwazia mema.
Amen. Mtazamaji, huyo ni dada Rehema Pascal Nyamwihula akiwa anakutia moyo wewe mtazamaji ambaye unatutazama kupitia chaneli yetu ya NYTV, akikutia moyo. Pengine una jambo ambalo linakukatisha tamaa, limekuvunja moyo. Albamu yake hii imesheheni nyimbo zenye jumbe nzuri ambazo zitakutia wewe moyo, zitakuinua pale ambapo umekata tamaa. Pengine kuna mtu amekushusha kutokana na hali yako unayopitia. Amekutia moyo kwamba Mungu anakuwazia mema. Usijali kile ambacho mwanadamu anakuambia au vile wanadamu wanavyokuwazia. Kumbuka kwamba yupo Mungu ambaye anakuwazia mema. Twende tusikie kuhusiana na wimbo huu mpya ambao unapikwa. Atuambie mwenyewe kuhusiana na wimbo huu, lakini pia tutakwenda kusikia kutoka kwake akitupa kapera kidogo ili kupate maonjo ya kile ambacho anakipika jikoni. Karibu sana.
Wimbo ambao upo jikoni unaitwa Vumilia, Jipe Moyo.
Kwa nini vumilia?
Nasema hivyo kwamba vumilia. Yesu alisema kwamba tuko duniani na tuna dhiki nyingi, lakini tujipe moyo. Kwa kuna mambo mengi ambayo tunayapitia. Alitupa tahadhari mapema kwamba tutayapitia.
Maadamu tuko duniani tutayapitia. Kwa katika safari ya kwenda mbinguni ni lazima tuwe wavumilivu. Tuvumilie. Hata watumishi wa zamani walivumilia. Kuna mambo mengi ambayo waliyapitia ya kuvunja moyo na kukatisha tamaa, lakini kwa sababu walimtumaini Mungu walivumilia mpaka safari ya mwisho. Pengine umekata tamaa, pengine umevunjika moyo, kila kitu kwako ni afadhali ya jana. Mungu wetu anakuona, tetezi Yesu yupo, vumilia.
Barikiwe sana. Hiyo ni nyimbo mpya ambayo iko jikoni inapikwa, mtazamaji. Kuwa tayari kwa wewe ambaye unatutazama kupitia channel yetu ya NYTV, usikose albamu hii na wimbo huu ni mzuri sana, utakutia moyo. Wewe ambaye umekata tamaa, anakuambia vumilia. Kwenye kuvumilia kuna ushindi. Amen.